If I am using a condom, that's not body count.
Si body
If I'm going with you raw, no, that's a body count.
Why?
Because I cannot waste sin like that.
This is
Not you. Everything
Conversational.
Hivyo vengine sivyo. Okay. Sita.
Ah, it's a five.
So five.
What's up? What's good, my people? Steve with a PH. Karibuni sana. Welcome to our podcast. It's on a Thursday evening na karibuni sana. Leo topic ni moto. Moto sana. So, let's start with the introduction.
Hi guys. As usual, it's me, Kings Ninja.
Hi guys, welcome back. My name is Wilta. We're glad to have you.
Hello guys, my name is Kombo. Welcome back.
Karibuni sana. Eugene is the name.
Hi guys, my name is Lois Mwangi. Welcome.
Josh Colito from Costa Rica, Puerto Rico. Yeah.
Bas, Wilta, take the wheels.
All right, Wilta, take us over, baby girl.
Umesema baby.
Hey, baby girl
Hadi hiyo nimefeel. I'm like,
Okay.
is deep.
Relax.
Namaanisha kuna
Appreciate beauty, guys.
Iko wapi lip gloss?
Appreciate beauty, man.
So today we're going to talk about a very interesting topic about sex and body count.
Wow.
I want to assume all of us here, if not most, have had sex one way or the other.
No.
Do you want to It's only one way.
Sex ya
No, there's so many ways.
I
sex ya female ama male?
In one way or the other, you're not straight.
I mean,
There's so many ways. There's so many ways.
Yes. She's right.
Yeah, so for most people, do you think body count matters? You know, because if you have body count, obviously, you know you've been intimate. So does body count matter? Please?
What is body count? Juu sielewi.
Body count is having
Like, there's somebody out there who doesn't understand what body count is. So we start from there.
Body count having multiple unisex ama multiple
Partners.
multiple sex with different partners, sexual partners, yes.
Sexual partners. Yeah.
I'd say the number of people
Of hands, yeah.
Yeah.
you've had
Ah.
Oh, that's
sex with.
Okay.
the thing.
Mm.
Wow. Na mko humble na dawa. Hey,
Unajua sex mazee, sex huambulisha wasee.
watu wamenyamaa, mmetulia sana. Sasa holding and down the
So,
But
year.
unajua,
Sex.
Sex is sacred.
one thing about sex, unajua sex is the only game that you play without clothes.
Manze.
Hi.
No
Yes.
Na hakuna referee.
swimming
Hakuna referee.
Game gani?
I can't relate.
Swimming pool si kunakuwa na bikini.
Eh. Na
Sex unavanga bikini.
Sinaweza kuwa nayo alafu inasongeshwa kando.
No, it's okay. Hata pale.
Eh?
Steve, I can't relate.
Gani?
Alafu bao zina matter.
No.
How old are you, brother?
Wewe mwenye alikuwa anapeana siku dunia inaisha.
Nalikuwa na heartbreak story.
You need to watch that episode.
Nalikuwa na heartbreak story.
This guy had a very nice story. You need to watch it.
2012. Tunaingia high school anachapua.
So vile alikuwa anatuambianga ati he's a virgin boy. Sijui
Mm-hmm.
Hey, nilisema niko in love.
nini.
Sijasema nilikuwa.
We have receipts.
Let me ask you guys. Uko in love ni ku have sex?
We have receipts.
Tuko na evidence.
Tuko na tulijisema.
Kuna evidence.
Mimi najua tu ni ama virgin.
Ah, okay.
Yeah.
So for me, I think I can kick it off. I missed you guys. Last Thursday I wasn't around, but I missed you, man. Yeah. So,
Nimekumbuka niko na mtu.
What are you doing? Benja. Unadu nini hapa?
my ancestors are using you.
Clearly.
All right. For me, what's the question?
Does body count
Wow.
Does body count matter?
matter?
Matter.
Ama what is body count?
Does body count matter?
Or what?
Yes, it does matter. So for me, I'll see it in both sides. It does matter because body count, let me start with the, is it negative or positive? It shows experience.
That's positive, huh?
Mm.
Yeah, that's positive.
Yeah, that's positive.
So, to the lady ama
So
To the gym.
Both sides.
Both sides. Mm.
both sides. So for me, I feel body count shows experience. When you have a high body count, you have more experience.
Hey.
No, I mean,
Wengine tu ni kugonga tu.
Your CV, your CV.
Your is high, okay?
Hey,
No,
You have more experience.
low. So mine is low.
no.
Yeah.
It's like in your CV, you like to have gone through a lot of jobs. People don't take you seriously.
No. But mbona
it depends.
reason.
wanaulizanga kuna job wanasemanga ati
How many experience?
Mm.
wanataka 5 years experience.
Show me his experience.
Yes, 5 years experience in 2 jobs, fine. But 5 year experience, you're in 25 companies.
Demand, demand, demand,
Demand is high.
Demand.
demand and buy.
Demand.
What is saying?
You see, they will
Content everywhere.
Inamaanisha huna loyalty. If you can leave a company just like that, that means 25 companies within 5 years.
no, they will ask you,
Right, you must demand.
Ma, do you know demand?
Demand na, kwani everyone is demanding you.
Uh-huh.
Yes.
My services, man.
Okay.
Yeah.
So allow me to finish my point.
Okay.
Mm-hmm.
I'm glad Lois is silent. Okay?
Nitakulima nangoja umalize.
So my first point is it shows experience.
Mm-hmm.
Now my second point is a lot of body count is a red flag.
So what's a lot?
Yeah. I mean, for me, that's a big red flag, but it's only at least 30 na jana.
To you. Inaweza kuwa like 30 na hiyo ni jana tu. Like jana.
So, what was the question?
What is a lot?
How do you?
As in, for example,
A lot.
Me.
mzee anaweza sema kukuwa na 100 it's a lot. Kuna mwingine anaweza sema kukuwa na 5, hey, that's a lot. So what's a lot?
For me, I feel 5 is a lot. Yeah.
Yeah.
Dem kukuwa na 5 body
True.
Even gents.
count.
I just
So what's the difference?
Wait. Ah, double standard.
but ladies, 5, more than 5.
What's different?
That's a big red flag.
So it matters. You.
It does.
So if I lie,
It does.
Mm.
But negative and positive. So it matters because of experience.
Yeah.
Sawa? Then it matters because now it creates a red flag.
Na ile demand ulikuwa unaongelelea.
It doesn't. What do you mean?
Experience.
Si yako on demand. Yeah, anagawa tu.
Experience.
Positive or negative?
Yeah.
That's according to me. A coin has both sides.
Okay.
Yeah. Umeelewa?
I think Menja and Wilter, you guys are trying to compare yourself with guys. No, you. No, like wenye Menja ameuliza ati what's the difference ati dem akiwa na body count ya 5 na boy akiwa na most haina shida. Sisi huwa tuna depreciate with that.
While us men appreciate.
Well, men appreciate.
nimesema tu it's double standards.
Ah.
When it comes to sex, I don't feel like it gets to double
But they explain
Standard.
standards.
why.
Mtu anaweza kuwa amegonga 100 women, but bado atakuwa mtu.
For once, Lois, for once, you are on a new man.
Okay, fine. Let me support my point.
Mm-hmm.
Mm.
I might have a lot of body counts, ndio. But since Steve amesema 5 is more to him, I'll say, hey, me, mine is just 2. And then when we are doing it, I'll pretend like I don't know. I say, I'll pretend like you are teaching me.
No.
Are you safe?
I'll pretend like you are teaching me, but deep down, I know what I'm doing. So you see, like, I might also be playing Steve.
Okay, it happens. Sijakataa, it happens because huwa tuna pretend vitu nyingi sana we as women. But you know you can, unaweza angalia tu dem hivi, hata akikudanganya aje body count utajua msee dem.
Kuna mileage.
Watu hujua.
It is all over.
Yes. Yes.
Really?
Mileage.
Unajua, Anaweza kuwa maybe ako na body counts ya watu watatu ama wanne, lakini
Hey.
Bado uko.
huo mmoja ameichapa for sijui 3 years.
Exactly.
Hata no, hata achana na story na mileage.
Kuchapa.
But yes, ni moja.
Mimi niko more of just the physical like ukiangalia tu you dame unaweza jua.
Ai.
Yes.
Sasa unaweza jua tukienda huko
How?
So unaweza jua body count ya huyu kama you guys are not friends.
uko like unajua hiyo nini?
Ama ametembea sana.
Unaweza jua body count yake.
Ama utajua amepigwa sana.
Nango.
Hiyo kwanza unadema na kwanga amechapa. Dem akipigwa sana
Ai.
But
But yeah, there's some nini, there's
na different people.
Lois.
Dem akipigwa na different people, different people, different people. Like unaweza kuwa
Ina depend na duration.
Nasema kina
kia unaweza kuwa
hivyo.
Buda.
Sana workout.
unapewa na mtu mmoja for a long time. But sasa leo uko na huyu, kesho huyu.
Basi hata kuna mmoja mwenye atakuharibu.
Kushtakiwa.
Sinauliza tu.
Kwanza
Nafunguliwa mashtaka.
Hiyo ni body count moja, but sasa kuna leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na huyu.
Ai.
Tochapa.
Ni job.
But Ambare anakaa poa.
Ni job.
Ambare anakaa poa.
Ni job.
Lois, I have a question for Lois. Hebu Lois tuchanue us as men. Ndio tukange tukiangalia hivi lady tunajua ai huyu amechapwa sana. Hebu enlighten us.
Dem amechapa akiwa amelimwa sana.
Anakaaje?
Not really.
Inakuanga evident. Ay, si ati mnataka kuuliza. Yeah, it is very evident. Juu huwezi niambia kuna tu inakuanga nimewahi na boy na nikamuuliza, na hata si mmoja ama wawili. Not even one guy. And I asked them, ukiangalia dem hivi like ama dem akipita anaweza kwambia yule amechapa sana, like huyo amepitia pitia kwa na dem anakaa fiti. But atakwambia huyu dem amepitia kwa different people.
Okay, me I know ya
So the kuchapa,
this
achana na kuzaa.
Unajua
Kwanza mimi napenda mademu amezaa.
ndo nasema ninajua ya mtu mwenye anajua kama dem ashai ever toa ama ashai kuwa na mimba, hiyo wanajuanga, but
Pia ya kuchapa, pia ya kudishiwa na different people.
niambie unajuaje?
So they just know.
Guys, let us know in the comment section. Enlighten us.
Yeah, please.
Yeah.
Personally, naweza taka kuadd Steve about the experience. Venye Steve amesema experience matters a lot. Since you see kama wewe ni majuu kwa boy, kama wewe ni majuu kwa dem, then upate mwanaume na kufanya ku explore. Unajua inatoka ku explore. Inakupeleka kwa vitu hujaiona ama things that hujai experience kwa mtu mwingine. Since huyo ako more experience. Anajua kuna mahali akikuguza uko on tops. Ina build that strong relationship. But personally mimi nasema hivi, body count kwa dem, most men wana feel in a matter because it come time ya kuchoose like who is a keeper. No. If a lady tells you that mimi nimehang around almost 10 men, people tend to judge that this lady, she's not a keeper. No. She's like, she's been there around. No. People wanasema that is your past, but people watu wanasema, so if you have been working, what do we call you? A pedestrian. Si ndio?
Yes.
So will you say that since umekuwa hiyo ni past yako, umepata mimi, utatulia?
She'll keep walking.
You just keep kwa pedestrian. Eh? You are, yes, huwezi jua.
But huwezi jua.
So Johnny Walker.
Yes, huwezi jua.
Ni ya uongo.
Ndio maana nasema hivi, like most of people tend to go with men. Kama demu amekuwa like amejipreserve, amekuwa tu na just one, inamaanisha huyu demu amekuwa into commitment, amekuwa into a relationship that is much more strong. Like mimi yeye anajaribu ku keep relationship. Yes, yule msee wa just hapa na pale, unaona?
Oh, yeah.
So yeye amekuwa into quality, not quantity.
Okay.
But men pia, kuna men wengine pia wao ni keeper, lakini watu wanatend kuwasema like huyu men hayuko strong into sexually, like yeye ni msee ajiamini, unaona? So yeye hajapiga, hajakuwa kigongi huko nje. So huyo
Ati mwanaume hajakuwa kigongi.
no, si ni kweli. People, kuna wengine wanasema no, kuna wengine wanasema like mbona hujakuwa na wase, kwani wewe utaka ama mimi ndio nakutaka tu peke yangu.
Hatakwi. Exactly. Yeah.
Lakini kuna mwingine akifeel like okay, chali yangu amekuwa na huyu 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 huyu, pia dem ana feel much more insecure kwa like huyu atatulia, like nikimchukua, is it a keeper? Will he keep me ama atacheza tu? Yeah.
So I have a question now that I think kuna kitu inajitokeza between a lady and a man.
I stand to be corrected. Who should be having more body counts?
Let me answer you. None.
None.
Hakuna ya ule inafaa kuwa juu na like usiziweke ni kama ni kitu mzuri tunasema.
Mm.
Personally siwezi taka boy ako na body counts a lot, because when it comes to the spiritual world, huyu msee maybe ameenda amekulana na different types of women. Hiyo kitu akikuja tukulane na yeye nakuja kwangu, maybe naweza anza kuona, oh, things are not working out on my side, kumbe ni huyu boy amekulana na kila mtu hapo nje, you see? So hakuna ya ule inafaa kukua juu.
But tusiavoid, kuna wengine pia wanataka kujua which one sounds better. Yes, kuna unajua dem mwenye Steve alisema dem una depreciate.
Oh, yeah.
Juu wewe ukitembea huko nje watu hawawezi kujaji waseme na huyu dem amelala na wanaume wengi, huyu dem ni hatari. No. No, haiwezi. No, they'll be like, ah, huyu dem anajiuza sana. Lakini for men, ah, buda, huyu ndo namba anakunjanga wasichana kwa hii mtaa.
Mm.
Huyu mara huyu mara huyu mara huyu mara huyu. Unaona sifa zinaenda tu zikienda. Lakini wewe sifa zako huko tu zinaingia huko chini.
Ni society imepaint that.
But
Yes, that is stigmatization.
Kwanza they are
at the same time, madam utaka machalo yenye wako na experience
Is it true? Mm-hmm.
when it comes to making love.
Mm.
So where do you expect us guys to have the experience?
Online.
not even online. Continue.
Sema hivi, tunaweza switch it to be like this. For example, you ladies, mtu wako hajui anything about sex, si ndio? Can you teach your man?
Hana experience. Kazi yake tu ni
Diligently, I would.
Yeah.
Okay.
anajua hii ndio experience.
If wewe una experience,
It's okay.
It's okay.
you both of you
Kama ako willing
Both exploring.
experience.
kuni, kama both of us hatuna experience, tuna explore.
Kuna watu washaipatana virgins. Yeah.
Hey, but usidanganyane.
Si hatudanganya, tunasema 2 points.
Kuna mwingine yes, sijakataa nyinyi bila kuna experience, but now you cheat na mtu ako na experience.
Acha nikujibu.
Sasa unaenda unaleta hiyo education sasa tena.
Alafu unajua nini combo? There'll always be somebody who is ako na skills poa kuliko chali yako.
Yes. Mm.
So it's a matter of you being contented. It's a matter of you kukua tu.
Mm-hmm.
Alafu for us, tuseme dem akipenda boy, trust me, as much as kuna hiyo the sex part, unapenda like hiyo feeling hata ujuangi inatokangaje. Unaonanga the sex is the best you've ever had.
Mm-hmm.
Hata ujali sijui size, hata hiyo 1 minute, trust me.
But hapo tunadanganyana.
But when you break up, it's when you
Trust me. Sasa after ume break up, according to my stories,
Hapo tunadanganyana.
It's true.
so tukiongea na madem, mnaweza kuwa mnapiga story, and to be honest unakuanga satisfied na 1 minute.
It's true.
Mkikosana, that is when you come back to your senses, you're like, what the fuck was that? No, hujuangi.
Sasa ni hivyo.
'Cause
I think
Why you guys acting shocked?
Hujuangi.
What do you mean ujuangi?
si hivyo.
No, you're acting shocked because we are telling you something that is normal.
Because you are shocked.
It's true, yeah, sure.
And as we are ladies, we are the ones telling you.
Mm-hmm.
If I like you, it doesn't matter if your sex is bad.
Mm-hmm.
If I really, and this is one thing you don't understand, if I genuinely like you, I don't care kama utanieka helicopter ama tutakuwa tu tukiendanga kwa kiti.
But for how long?
Okay.
you don't even care if they have money
If
I think
or
For as long as the liking is there.
from my side,
That is fine.
Hey.
Maybe these material things.
wewe
okay,
Helicopter, helicopter.
for me it's about the society.
Mm-hmm.
Society kuna vile ime paint vitu zikuwe poa na in real sense they're not good.
mm.
Society ime as much na ipaint body count, kuwa na body count mingi ni poa. Ukiangalia in the real sense si fiti. But as human beings we end up getting into so many relationships.
Mm.
Unapata unaingia kwa hii relationship umemess, umeingia kwa relationship nyingine imemess, but ilikuwa ideally ungepata ule mse wako mmoja huyo ndo mngeishi naye mpaka milele. But now because of the pressure the society imetuwekea, unapata huo mtu mmoja ulikuwa nadhani utakaa naye mpaka the entire of your life, vitu zina go mess.
Mm.
Inakuwa like sasa inakuwa kama competition.
People are competing, men want to compete to have so many girls around to sleep around with, ku create ile jina, hey, mi naonga hatari sana. Women are there, oh, me I want someone. Hata kuna I had a conversation with some lady, akina mimi siwezi date Bajo. I'm like, mbona? So ni msempo mnaweza explore pamoja mjue vitu. Like the society may point at having so many nini ndio the real thing, but the real sense kila mtu kwa hii dunia, I guess kila mtu kwa hii dunia ako like ule mtu angepata ule wa kwanza mwenye alifall in love na yeye manzee angekuwa na msipako side, lakini sasa the situation manzee unapata unaingia kwa hii unauma nje, unauma nje because of too much pressure and expectations. But at the end of the day, does body count matter to me? It's a no, but the situation manzee is hard.
But
Don't you guys think kuna the tuache kuiweka kama society, kuna the African society and the watu wa majuu majuu, Western.
Western.
Western
Ukiangalia side ya Western, like ku have sex it's just a normal thing. Like au kwao hawa like naweza have sex na mtu leo, kesho ni have it na different person, kesho kutwa ni have it na different person. Don't you think ni tu ile image imecreatiwa kwa vichwa zetu from where we were born that sex ni, yeah, like
We need one person. But also we hiyo tunaweza inarrow to our beliefs. Like Christians tumeambiwa tuko na ndu. Waislamu I guess wameallow kuna wawili na iko open ama four men four.
polygamous.
Oh,
Na iko open to their custom, watu wajue huyu ndio mabibi zangu. So I think pagans, I don't know, wakona,
Pagans.
I don't know.
I don't know about, but I just speak for my Christianity background. Ukiangalia background ya Kristo tunahitajika kuwa na dem tu mmoja for the entire, but most Christians
Yeah.
No, but mi nasema hivi kwa hii point ya Christianity.
It depends.
so hiyo point yako, ukiangalia Western, maybe most of the Western countries they do, walido away with the beliefs, so they live no, ukiangalia hata shule zao mostly right now mambo na Ukristo Kristo, Bible ukipatikana unasoma Bible is a no go zone. That's probably nasikia huko. Like for them Christianity, wewe ujidecidie tu, usikuja unipigie kelele unakuja unataka utuombee mbele ya nini. Ah, that's your own nini, yeah, your own life.
It's your own thing.
So I think by that ndio unapata they have their own rules they set, and those rules those zinakam ku affect pia sisi as Africans or those who the third world countries. Unaona hiyo that's the cool thing to do, but at the end of the day hata hiyo vitu tuna prescribe about the beliefs ni hao ndio likam nayo pia. So we in the mix tujue which, yeah.
Okay. Tusiende mbali. Isome.
It's what?
Isome.
Okay, say something.
Tunaenda tukisonga. Before nilale.
Ndio kuambia watu sasa saa ngapi eh? Usiwaambie watashtuka.
Okay, for me, does body count matter? If you had asked me this question before, I would be like, yes, it matters for a man, it matters, and also for a woman, it would have mattered. Personally, right now, I would prefer a man with less body count than before when I used to prefer a man with more body counts. Because you can say you'll have experience, a person who has more partners has more experience, but you can find huyu mwenye ako na wadogo took time to learn about what he's supposed to learn and he knows what he's doing. So for now, I would pick a person who has done long, long relationships and understands, takes time to understand people. Na pia mtu unakula. That will play a very major role. Si kukula tu kitu yoyote. Juu pia nao ukikula kitu yoyote alafu kuja unikatie, it will mean I'm that type.
yeah.
'Cause unaenda kukula your type. So ukienda huko unakatia katia tu wasichana wanakaa sijui aje aje, alafu you come to me, I'll be like, damn. So this guy ameniweka hapa na mimi nitakasirika 'cause siende kula vitu zinakaa sijui aje alafu unakuja kwangu. So for now, I would. And for a lady, I used to say like, the less, the better. Alafu life.
The real land.
Hujamaliza statement yako.
Nimemaliza. Because for a lady, I used to say before, the less the better. Like people would appreciate you more. Like if you have less people. But then now, as I sit here, I'm like, okay, now I can't do it because I'm already past 25.
The more the better.
But before, if I was like in my early 20s, I think I would have gone with the other side, ningekuwa na multiple partners. That's my cue.
Menja, I have a question for you. You said ati what matters with your guy ni asikue girlfriends wako alikuwa watu hivi then anakujia.
Mm-hmm.
So do you dig deep in his past ujue the kind of people he dated?
It will depend with the part of relationship tumefika, but I would personally ask. I asked personally. I asked, who have you been with? And huyu ni ule mtu mwenye I had not seen their partners. Ya hii ingine yenye nasema ni kama I see, unaona vile we are neighbors and then I see the women you bring, alafu kuja nikatie, I'll be like, nah, I don't want. But kama sikuwa na kuonanga na wasichana wenye uko nao, I wouldn't like mind that much.
Okay.
Haya, won't you think that mi na feel like about you Christianity? Mi na feel it's unfair because God alipatia Adam Eve, si ndio? Akampatia ndio huyu. Mbona God asikuwa akikuja sisi kama sisi wanaume wengine atuambie tu huyu ndio wako, enda forever na yeye.
Huu ndio wako.
Anangoja tu tuna sample vitu zenye hakuna ndio watu before upate wako. Like God atupatie kazi akasema jitafutie wako, pata ubavu wako, si ndio? Angeniambia tu ubavu wako tu ni huyu ama ni huyu.
Una vision, lazima ungekuwa na vision.
Unaona?
Nilikuwa na vision.
Ulishaonyeshwa ni wapo
Ndio nilikuwa nimuulize, uliomba ukanyimwa?
And that's why
No, sasa kwambie.
Hata si Adam alikuwa ametulia akaletewa Eve.
now,
Oh, unaenda kutafuta.
and that's why
Sasa that's why.
now as a Christian,
That's a nice one. That's a nice one.
Na akaona umeboeka akasema hapana, wacha nimletee mtu.
No, sijakataa.
Unafaa niboeke.
na
Lakini
Unafaa
umemlima.
in this our society yetu, niseme tu nimekaa tu mtaani home.
tuboeke.
Si ndio?
Oh.
Nimechill tu mtaani kwa wazazi. Wazazi wanaambia sasa, wanaambia kwani tafuti mtu wewe. Naambia yo sina ngoja Mungu anipatie wangu.
Si hivyo, not in ni kama
ngoja.
Kukaa.
kusema unakaa hapa, Mungu atakuletea chakula hapa.
Kwani Adam alitoa tu ndio huyu.
See, that was there.
You have to work while at it ndio Mungu atakuletea.
Okay. Lau, lau, iko hivi,
Na si ati working at it means
Sasa huyo
iko hivi,
unaenda kuchimba chimba.
anabishana na penye kuna
Sasa ni how much money?
iko hivi, iko hivi, lau.
Acha tusikie Steve sasa.
That was in the beginning.
Naona.
Sawa? In the beginning.
Beginning.
Hey.
Sawa?
Beginning.
So sahii tulitake over.
Sasa.
So huwezi expect, okay, Adam na Eva hawakuwa wanalima, hawakuwa wanapanda matunda, walizipata. Walikuwa wanadishi hadi ile time walifanya dhambi. Si sawa? But sasa sahii we are doing everything. But sasa hawezi niambia sasa sahii ni tukae, God is unfair, so tukae tu hivi, then ugali ndo hiyo itoke kitchen, whoop, kuje kwa meza.
Juliet. Kutoka mbio hapa.
You get? Umenielewa?
Kwanza.
Sasa kuna watu wako wametoa points zao, kuna watu wako wametoa points zao.
Unapata nguvu ya kutoka mbio.
Yeah. So let's Josh.
Haya.
For me, body count, I don't think ina matter. As in, Kenya nataka kumaanisha that's your past. So unaona inaweza fika to a point msee anatry kujifind. So kuna the mistake, haimaanishi ati huyu msee vile alimake mistake in the past, so unafaa ni mjudge kwa the present. So ukishajua past yake, maybe alikuwa anatry kujifind ama sahii anatry ku make his way straight, hiyo body count yake ya before haimatter. So a good example, si mwenye alipewa poko kwa Bible.
Bible.
Si unasema kama body count ingekuwa ina matter kwake, yeah.
Yeah.
But si ati napatia watu right
Ya kudate for.
Acha nilikuwa nimuulize kama
Ya kuwa body counts more.
Ongeza.
ya kwa Body count small. So for you, as in, yani unafaa uangalie au ukipata a good person wenye umekaa na yeye vizuri, so isifike ati akwambie mi nina nimelima watu tu, so
Ah, naenda.
Ah, Joshua, na mimi niko na swali kwako.
So utakimbia.
Ah, Joshua, niko na swali kwako.
Okay.
Niko na swali kwako. And be open.
Unajua vile
Be genuine.
Sawa. Yes.
Joshua, be genuine kabisa.
Okay.
Ubebe tu mchile na amekuwa akiandikanga list ya wasee wana dose nao.
Amekuwa akiandika.
List. Akidoze na Joshua.
Anaandika.
Siku fulani.
From Costa Rica. Date 9 of August. So kwa hiyo list mazee, upate we number 198. Uta run away ama uta forgive past yake?
Pia amesema anamsamehe.
Yeah.
Be open.
Before. Okay, wacha nikuwe genuine.
What, you are number 198.
Okay. I'll pray to my viewers. I'll pray to God. Niulize Mungu wangu.
Is this the right one?
Is this, mimi niko sawa kukuwa number 198? Kama mimi niko sawa kukuwa number 198, ni sawa.
So I think body count doesn't matter. This is let me explain. Mko mmesema ati Lois, uko umesema ati when a guy sees a girl ati atajua kama ametumika sana. And then Menja, you also mentioned that when a guy sees a chick atajua kama ametoa bola ama ameshawaiza. Mwenye amezaa, yes, kuna wengine unaweza jua, kuna wengine huwezi jua. Unless it's biological. I mean, under biological circumstances. But I still want to understand, ukiongelea dem, chali akiangalia dem, atajuaje kama amechapa? Maybe huwa ana workout, right? Number one, maybe ana eat healthy. Maybe hata huwa 'cause nasikia sperms ndio huwa zinazeesha mtu. Maybe hata huwa atumii nini, anatumianga protection. Maybe she never goes raw.
Hold up, hold up.
No.
Ati sperm zinafanya nini? Sleeping kiasi.
Ukishinda ukikiwa hizo ndio zinazeesha.
Ukimwagiwa.
Kwanza hata anyway, that's nini.
Oh, utaniambia baadaye.
I have a question on that also.
That's new.
For someone, okay, for it to be called a body count, na is it a must, lazima ikuwe like nyama kwa nyama? Na mwenye anatumia CD huo bado tuna count ni body count?
Bana.
Si ndio?
Umelala na yeye ama hujalala?
Bana, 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 bana.
Nauliza tu. Even
Ni kama
Mimi nahesabu
if
Yuji, ni kama
personally.
it's wrong,
kuuliza.
If I am using a condom, that's not body count.
si body count.
If I'm going with you raw, no, that's a body count.
Why?
Because I cannot waste sin like that.
Hapana, sasa hii ni kukuwa mwenda wazimu.
Okay, that's her point.
Nyama kwa nyama, is it?
That's her opinion.
Ni kama kuuliza nikilala kwa kiti nimelala versus nikilala kwa kitanda.
Nikaa kuuliza.
Have you slept or have you not slept?
Bado umelala.
I have not slept well.
Kuna comfort fulani.
I have not slept.
Kuna watu wanalala kwa kiti na wanalala poa.
Kuna comfort fulani.
I have not slept fully.
Nafaa kuna madness. I sense madness.
Anyway, body count doesn't matter personally because when you just alisema your past is your past. Whatever it is you are dealing with, because I'm sure by the time umefika where you have reformed, there's a spiritual level and you umefika, because hizi vitu hazikujangi tu ati unaamka unasema so sitakuwa attracted ama so sitakuwa nitaka ku have sex na kila mtu. You know, you have to get, there's a conviction that you come to when sometimes niseme life, sometimes God anakuputingi in situations where you sit back and realize, you know what, it's not really worth it. You know, like it dawns on you, what am I really doing? What am I actually doing? Me, sometimes, I'm not going to lie, sometimes I'm, maybe when I'm doing certain things, let's say like gossiping, because gossiping is still sin, right? And I think if Christ was to come right now, na amesema, gossip is not good.
Unamchapia story. Akikuonyesha the way to go.
No. Yeah.
Ndio huko ndio aenda.
Niko serious. By the way, niko serious. Like, if Christ was to come right now, nitaenda na yeye. You get?
Wapi?
Mbinguni.
For the Christians. Like, yeah, you know that process, rapture and everything and everything. Yeah. So, when it comes to sexual sin, anything to do with sex, and it's anything to do with intimacy and exchange of fluids and exchange of spirits, that's a huge factor for me. Because when you lie with someone, if I carry your baggage, then you carry baggage or you, I come carry someone else's baggage, I won't, like, I'll miss my point where God had intended me to be, or my mission, my purpose, because I'm still struggling to recover from A, recover from B, recover from C. So until then, because hata mimi I'm not perfect. As much as tunaweza ona body count is a larger sin than killing, it's still the same sin. You're working on yourself, you're working on your past. I am also working on my past. If we can look beyond that and still come and stay together, I don't think mini body count should be a big deal.
So venye Julia wasema, it's okay even if you hang out with a prostitute.
It's okay to me.
It's okay.
It's okay.
And don't say ati a prostitute ndo ikae vibaya.
It's okay.
Watu huuza in many ways.
Yeah, actually,
Yeah.
You see, ikae prostitute
we are all buyers and sellers.
yeah.
It's just that the product is different.
Different.
It's okay.
Lois alikuwa ametoa another point, which, come to think of it, is it Lois or Eugene? Ile ulisema ati On both.
Tuseme tu both.
Yeah.
When you guys have sex with a CD, just not a body count.
I was a question
Ni Lois. That was
Lois.
I
sasa huyo ni Lois. Si Eugene.
Yeah.
Ruka.
just ask. Yeah, too. Yeah, it's considered as a body count.
How do you not know ni nani huyu?
Ah, ni both actually ni huyo aliuliza swali.
No, swali tu and then off.
But Lois akasema it's not.
Ask. I have your answer.
So it's just a general question. According to you, Lois, is it a body count or it's not?
Alisema it's
It's not.
It's not.
According to me.
It's not. What do you guys think?
For me, Ali put it clear.
Alisema mimi mwenda wazimu.
Total madness.
Mwenda wazimu. I will say it's not, because personally I don't get attached to somebody when I have sex with him with a condom.
So that's like the first time, because lazima to have, okay, lazima watu wa have sex with a condom before we know each other. So your time huko una count. So you can't say you slept with this person 3 times before you.
How sure are you me?
No, see, I'm asking you. So you're saying, I'm saying, then, relax.
Exactly, like it doesn't count.
This person you've had sex with 3 times with a condom, right? So when you do it raw, when I ask you how many times have you done it, do you count those times?
No.
Oh, so you say one.
Yes.
Okay, let me ask you a simple question.
You see madness.
Lois.
Mnaona ama muoni?
Lois.
Tunaona.
I'm seeing madness. Lois.
No, I think Lois is just joking. She can't be serious.
Lois. I have a question for you. You are a virgin. Suppose.
We assume.
Let's say suppose. No.
You are virgin.
I take back my word.
We assume.
Lois.
We assume.
She is. Sama?
Si ndio?
Mm.
Eh.
Secondary.
Lois.
This man, bana.
Primary.
Listen. Order, order,
Yana counseling
PhD.
order, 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 order.
Doctorate of virginity.
Lois, you are a virgin.
Yes.
Suppose you are a virgin.
Uh-huh.
What a joke.
I know.
Then, ni anakubreak virginity, ametumia CD.
Okay.
So bado utakuwa vajo ama utakuwa vajo?
Hiyo ni vajo.
Bado mimi ni vajo.
How do you do it with a condom?
You know you can be prosecuted for that.
What?
Then we go to
Wait, wakati naende tuseme, do you know you can be prosecuted for that?
Mlivunjwa virginity with a condom. Please tell us.
Yes.
You broke your virginity with a condom.
Yes.
You did?
You did?
You did?
Yes.
Oh, What?
Na mimi nilivunjana aje wanaume? Nilivunjana na CD.
Why au kunaogopa?
Ilikuwa.
Inategemea.
Naogopa zinini kitu mpya kwangu sasa.
Oh, let me speak for
So si mnafaa mwende mtest nini nini.
Hata kama.
So Lois,
What? No, hapana sasa.
Lois, according to you, and Menja, according to you, Wilta is still a virgin.
So me, I'm still a virgin.
Wilta is a virgin.
Maybe.
Mary, Mary.
Steve, maybe to understand the term
all through umekuwa have sex with the protection.
No, not also.
body count.
She's not a virgin.
When does it count as a body count?
Sometimes.
Let me Google.
Oh.
Kwa sasa hapa ni kama kuna
Na before
As long as kuna penetration.
juu.
Penetration, that's a body count. Hata kama ni 3
As long as kuna
so tuseme
seconds, that's a
penetration.
basi,
body count.
Yes.
Juu kuna wengine wanasema labda fluid, lazima fluids ku
if I have sex with protection,
Kuna
exchange.
okay.
hapana.
Na kuna wengine wanasema labda nikitumia condom
Mmekiss, mmepiga munju.
Eugene,
labda
Mmepiga munju.
if I have, relax.
sasa kusema munju umepeana body count mingi sana.
That's another
What
Hiyo ni fluid.
question.
Hiyo ni fluid.
Eugene,
Hiyo tumechange fluid.
Wewe.
relax, guys.
Ah.
Sema.
Body count.
Tuseme umenikula na condom, si ndio? And then I get pregnant. Am I pregnant?
Condom.
Yeah, so people can get pregnant.
Wanatoboanga.
Na nini na tuseme hujatoboa ama nini?
Maybe imebust.
I am a bust. There are two scenarios.
Sasa wewe unaanza kuexplain. Sasa wewe ulinikula na condom. Hii mambo ya tuseme hiyo time kama Wilta zenye anasema alivunja virginity na condom. Alafu she was a virgin. And then she got pregnant. Sasa angekuwa na mimba ama angekuwa na mimba?
Ayo, sasa hiyo umesema imebust. But tunasema
Sijasema
Haijabasi.
circumstance ya
Juu tusi hii ni nini 99% chances za kuget pregnant na
Ball.
Pregnant CD.
na CD.
using a
That's it.
wewe unakuwa na condom, hebu nipe tuone.
condom
Leo hajabeba.
Sikubeba. Sikutoka my
Hey, you do
Sorry. Slippery of tongue.
Mpaka niko like wow. Ulikuwa unasema hujabeba.
That was fast. That was fast.
I was like, acha mayonnaise
Hey.
sikuwa yeah.
hey, hey, hey,
Ah, no. I was like, umalize tu story yako uendelee.
No, lazima uniambie.
You're an adult, it's okay.
Ah, safety man, safety.
hujabeba leo, si ndio?
So, ulikuwa na
Eugene is so keen.
the same here.
Umepata aje?
You have to sex kwa relationship
Eugene is so keen.
hivyo tu.
whatsoever, yeah.
Okay.
Sheria
Sawa, kama ni hivyo.
I don't ukitumia CD, that's a body
Kama ni hivyo it's okay, but cause kwa
Sawa si.
count.
Sawa.
nasikia story ya mambo na fluids kwa exchange, hiyo ndio body count and all this sorry.
bado inakuanga
Guys.
But if it's sex, whichever kama hiyo iko sawa.
sex ni a body count.
Hata kutumia vidole.
There's another thing. There's another thing.
Ni swali tu.
Your point ya Wilta, I may bring up another perspective ya Christianity.
Hakuna Christian.
And I believe all of us were Christians.
Yeah, niko na story hapo ya Walter.
On a testimony.
Yeah, true story.
For me, I feel yeah,
Umekuwa na experience.
Si yangu.
Wilta, it's very broad. Like, I think we should have it on the next episode.
Yeah, we have a segment about her.
I usually bring out
Yeah, because it's very powerful, and us as Christians, okay, this show si ati sahi tunasema ni poa tuna praise kwa body counts and
it's about me. Tuna preach.
Ni vitu zenye zina happen.
ni vitu zina happen kwa society, ni vitu ziko, ni vitu tulizipata na zitaendelea kuwa.
Yeah.
Yeah. So,
Oh, I had a point about body counts. Since nasema body count doesn't matter. So we come now, kuna huyu partner, si ndio? Previous mlikuwa na previous the other partners. Now, will you compare this current partner with the other the previous partner?
Compare in terms of what?
Compare in terms of sex, not in sex, body count is sex.
Mm-hmm.
So will you compare with the game?
The game.
Yes, will you say that ube wangu haezi kama nani ama ube wangu huyu naye
Ai,
Of course.
ni hatari. Will you compare?
No.
It's common.
No.
Eh?
No.
It's okay.
Yeah.
Yeah, me I would compare.
Lazima.
Kuna time unaweza kuwa umeniweka hivi nyuma hivi, alafu niko like, huyu hafiki bana.
But
I'm like, yo.
Lakini lazima utacompare tusi
Lakini pia nyinyi, ngoja ni mlime kidogo. Ngoja ni mlime.
Okay, so mlime.
Najua kenye unataka kusema.
Omba demo anatuchanganya.
Hatuwachanganyi.
Point ilikuwa wakikupenda.
Ati ni hata ufanye second.
Hata kama ufiki, hata kama ufiki,
Kwanza mimi nataka kusupport. Shida kwanza kusupport hiyo.
watakupenda.
Ati get satisfied.
Hiyo.
Sema no, twende kwa reality.
Sijakataa, lakini huyo ameuliza if I would think itakuwa tu ile time, it will be just a sleep, lakini si ati I'll be like, let me go back to that man who used to hit
Tunaona kwa reality.
No, hiyo unaweza vumilia, unaweza nini?
it. Yes. Atakuwa na hii alafu nikuwe like, hey, bebe ufiki, ufiki. Alafu mimi nakumbuka vile ule alikuwa anafika. Then we just go with angle
So you
No, now, mimi nasema hivi, comparing is not bad.
and atafika. Yangu.
Comparing is not bad, but don't mention it to the other partner.
Yeah, you mention.
Why would you mention it?
Yes.
Au umesema utamention.
Then I prefer, no, I will, mimi personally, I will prefer, like, if you know yourself better, na wewe unajijua vizuri, since umekuwa na multiple partners, you know where you are strong and you know where you are weak.
Amesema kwa akili yangu ndio nasema.
quick.
So me, I prefer, since you know that kuna angle mimi nikishikwa yenyewe mimi hapa naisha, ama mimi nikifika kuna angle mimi nikishikwa mimi nafika, I prefer you telling your partner now, "Babe, let us do this type." Unajua vizuri hapa mimi nikigonga hapa mimi niko wapi, niko huko. Na babe pia anafaa, pia mwanaume anafaa kusema, mimi kuna tu style mimi ukinipe 2 seconds nimeishia, lakini kuna style, kuna part ukinipatia
Inawakilisha.
Tunakaa.
1 hour nawakilisha kama atusemangi.
Lakini wanaume tuongee tu kweli. Wanaume hauhitaji pressure. As in ati oh, ati hii akinipea hapa ati hapa ndo nini.
Bei akiwa reverse call.
Ndo nasema
Utatetemeka tumefika.
Hiyo ni
sikiza, ndo nakwambia wanaume hahitaji pressure. Mwanaume akisha set mind le naweza ingia hapa 2 minutes I'm done, ako hivi, hata less than 20 seconds ako done.
No, lakini yeah, according but Josh, according to that,
Kwani sisi hatuwezi?
You don't know, mimi sijui.
Josh, your point umesema tusipeane pressure, like we don't give pressure for you, for women we don't have pressure, si ni kweli?
I'm not a lady.
But I prefer that there's this pressure that you see you having multiple partners ama you having that a lot of partners, them mi nafaa kukam, unaona, ama boy mi nafaa kukam, boy obviously wanafaa kukam, lakini most of the boys wajui, ama most of the men out there wajui that women they are supposed to come.
Ati
Sisi wamekuwa tuna partner mmoja, hawajui, hawaja experience out there, ama hajaifikisha dem kukam, unaona? Yeye anajua tu nikigonga hii kitu mimi kama nimeishia. So anaacha huyu dem into suspense, like yo. So akifikiria wanaume wengine wakiongea like, ah, hii kitu imegonga hapa inamwaga ama anafanya fanya nini, ako like, eh, kwa nini vitu huwa zina happen? So anaanza kujikushuku dem, lakini hajijui, hajiulizi like, eh, kwani mimi ndio sijui kazi, mimi ndio sijui game ama nini? Sex is all about two partners. Both of you, you have to talk to each other. Like, you know where kiguzo yenyewe una feel better, you know where mimi nikigonga hii kitu inaenda kuenda, unaona?
Alafu to some ladies maybe tuseme kama the lady is not experienced ama hajajua ama kwa yeye na partner wake wa communicate. Some ladies wanaweza understand men akikam yeye ako satisfied, anaweza feel juu amekam pia mimi ama that process ako satisfied. Ndio maana ikifika to a point, ndio maana sometimes you ladies mnaweza tudanganya as in mnasema ati inaitwaje, ako fully satisfied with his man hata kama ako under one minute.
What?
Mbona juu tuongee tu kweli, hawezi ati come every single time ati under one minute every single time.
Josh.
So when you one minute lady, sema tu hivyo, when you one minute lady, sema when you one minute lady,
Hata even hata let me give you, no, let me give you an example. Let me give you an example. Hata I am not, but sikia nikwambie
ama when ni 30 seconds lady.
Yeah.
Josh, sikia nikwambie. You know, nikijua wewe ni wa one minute, nitakuwa na make sure na come very fast. By the time umefika hiyo one minute, heri tupatane ama mimi nishamaliza.
Shamba.
So kama sasa hivi tumeongea hivi, wewe you are done every time.
Hey! Hai, iko hapa.
Hapo you ladies not
For
Are you a lady?
Kuna
Are you a lady?
hadi tukikaa
Unajua our bodies are different.
Mbona unakaa ni kama tunakudanganya?
but
Here, our bodies are different.
Madem.
There's a period where tunatakanga sex sana. Kuna time tu tunakwanga tumetulia.
Yeah.
So lazima muelewe.
oh, mnataka tu 10 seconds ama
Nataka utoke ufanye
Sio time, ile time unataka sex, unataka 1 minute.
uharakishe uende.
Umetulia tu.
get out of my way.
Unaweza nini?
Like una
wewe ndo the same person mwenye ulikuwa
Okay.
It's
unasema mimi nataka
Ngoja, ngoja.
true.
nikipenduka hivi sex.
Josh, I have a question for Lois. I have a question for Lois.
If she's saying that everything is in mind, mbona kuna kuanga na hao mademu complain ati mume wangu anifikishi?
Mwanaume.
Hey.
Yet they can control with your brain.
Si ndio?
My, yes.
Then why you complain mwanaume wangu anifikishi?
Juu hajui
Yet you can control the
Na
Labda.
brain.
anacompare, na pia huyo anacompare.
alafu hajui yeye mwenyewe kujifikisha, like akiwa, acha nikwambie Steve, personally,
Unajua kujifikisha.
Nifikisha nikatoka.
Toa ushuhuda. Toa ushuhuda.
Unajifikisha.
like naweza kuwa na make out na a guy, sitangoja nione like unataka kukam, because of course unajuanga boy akikaribia kukam, sitangoja nione hiyo. Mi niko hapo because of me. Me I will make, nitakuwa nitajisatisfy hapo na wewe, and then sasa nikuallow, because men are very selfish. So for me, nikikuja hapo kwa mind, nikikuja hapo niko hapo
Hapo unanirudisha nyuma. Ona hii process yote utaifanya under one minute.
A minute.
less, even less,
Kwani unafikiria 1 minute ni nini? Ushai plan kwa
Labda hata
Manze.
even less, even
No?
So umesema bao show off.
As in, umetoa tu nini, ameingiza tu hivi.
Ah.
Wewe una hata
hata ukitoka sinaenda tu na
Ladies, ladies, you are complicated.
maybe
Complicated sana.
ama tunajua kuna this specific
Na it's not every day.
it's not every day.
position.
It's not every day.
But we realize amesema it's every day.
No, it's not every
Hapana. Tumekuwa time.
Amesema hivyo, amesema hivyo.
Lois amesema, ndio maana nimekuwa
Sana jiongea.
Amesema hivyo.
unatudanganya.
Nasema for me.
Yeah, amesema yake.
Umesema hivi.
Anajiongea.
Si yake.
Anajiongea.
No. Ona.
Hata less.
Ona. Ona.
Lois unatudanganya.
Ah, ah.
Lois ni muongo.
Mimi nasema hivi.
Kwani tumedishiana na wewe?
Wewe unajua aje?
Hey, wajue sasa.
Hata sema tu. Wacha tuseme tu hii. Wacha tuseme hii.
Wacha leo waongee.
Wacha tuseme hii. Ukweli tusemwe. Unaona? Kuna coming and kwa satisfied. They are very different thing.
Ai,
Educate us, brother.
The same.
Orgasm.
Educate us, brother.
Orgasm.
Kukam ni kukam.
No, it's not the same. Eh?
Orgasm.
You unajua, acha niseme hivi. You kumwaga and you feeling that man ama you feeling yenyewe leo imekuwa hot, si same. Hilo najaribu kumaanisha. Nikwambie kwa nini? Like mimi naweza enda hapo, kama mimi naweza enda hapo tu niseme hii kitu tu nikimwaga tu kama imeisha, unaona? Kwa boy, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna boy, kuna time pia unasema nyewe nataka nyewe nijienjoy, nataka niwakilishe, nataka nipige kitu mpaka yenyewe nifike wapi?
Leo nataka kuwakilisha.
Huko.
Toe moshi.
Mbinguni.
Same to them, same to them. Unasema mimi nimezoea kukam, si ndio? But upate mtu akupiga paka wenyewe unamwaga maji paka kwa ceiling. Utasema nini? Utasema no.
Imagine masusu.
No, squatting.
Inakuanga susu.
Anasema hiyo ni torture.
It's squatting.
Si ndio hiyo ni
Sio susu.
squat ni susu.
Si susu.
Squat ni susu. Ona huyu. Wewe umesquat. Wewe umesquat unajua.
Ai.
Wewe umesquat unajua.
No, it's not squat.
That is why unaambiwanga usiache dem akakojoe.
Nimesoma kuhusu hiyo. Yes, nimesoma. Relax guys. Relax guys.
Relax.
Nimesoma kuhusu hiyo.
Nini? Wacha nikusaidie, my brother.
Yes.
Squat ni susu.
Haina ammonia, haina ammonia nini, but it's part of urine.
Yes.
Mkitest.
Education.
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 Learn, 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 learn.
Educate ourselves.
Wait, are you a lady?
So,
Are you a lady?
Na ajui maneno.
Learn.
imagine, sasa tulikuwa tunasema hivi, imagine ukam ndio umepiga imeenda sawa.
Learn.
But kuna mtu amekupiga hapo kitu mpaka unatetemeka tu, hapo kwa kutetemeka tu.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Umeshiba. Unajua that now you may feel like this now, this one now. Hii kitu je imeenda, unaona? Lakini kuna ile tu imeisha.
So, what is squirting? Often featured in porn. Squirting is the release or gushing of tens to hundreds of milliliters of clear fluid from the urethra, usually during orgasms or high arousal. One, through some very interesting study designs and the use of pelvic ultrasound and biochemical analysis, researchers have been able to demonstrate that squirting fluid comes from the bladder. So, is squirting just urine? Large volume of clear fluid released in squirting has been found to contain urea, creatinine, and uric acid, which confirms that it's produced in the kidneys and collected in the bladder. So, is it just urine then? Well, there's no agreement among scientists whether the biochemical composition of squirting fluid is identical to urine or is actually its diluted form. This may depend on the amount of urine already present in the bladder at the start. Yeah, The start of the sexual arousal. So more research about women's sexual
Think.
Squirting fluid may also contain a small amount of PSA, glucose, and fructose, suggesting that female ejaculation and squirting can happen at the same time.
Kana at the same time. Hujasema.
Umethink.
So
Hujasema nini?
let's disagree to agree that squirting may or may not contain contents of urine.
It's not even. Yeah. Yes.
Okay.
So it's not you.
It's not you. So you're not wrong.
May or may not. May or may not.
And you're not right.
But you're not thinking.
You're not wrong. And I'm not wrong.
And you're not right. And you're not right.
Sasa unaona asiyekubali kushindwa
I'm not wrong.
Si mshindani.
si mshindani.
No, see, I'm just saying you're also not right.
Yes.
And I'm yeah.
Oh yeah, ndio maana nasema you're not wrong. Imeanza you're not wrong.
And you're also not right.
Lois, hiyo ni gani umetumia?
Yes.
Oxford. Google. I have Wikipedia.
Wikipedia ni mtu anatype Wikipedia.
Baba anaweka hapana.
Yule ni mtu amenini.
Not from
Limonia.
Hapana.
Wikipedia ni nini?
hawajaweka
Shasomewa na Lois pale. Hata ni mtoto amechora hii.
soma tu basi.
Unaniambia hivyo. Unaniambia hivyo.
Achana condom.
Yes, Aisha.
No wonder haki siwezi kukwambia. No wonder siwezi kukwambia kitu. Wow. No, guys.
You are not supporting her.
Where were we?
You are not supporting her.
Tulikuwa
Ni mimi ninataka
She's not supporting you.
Aya.
kuuliza. You're going to read it.
Manager alikuwa anasema kitu.
I'm sorry.
She's not supporting you.
No, it's okay.
Ah, okay.
But see, we have disagreed to agree. It's okay.
But you ladies should think.
Ah, wait.
Okay, guys. Do you think, no, it's open, but ladies mostly, do you think after we've received our periods, we cancel out everyone we've had sexual contact with?
No.
What does that mean?
Nika useme.
Nikisha receive my periods, nikishanyesha, my body count goes to zero.
Oh.
Hawa ni mwendo wazimu.
No.
Kama wewe yako.
Unasema jigi moja,
No, listen, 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 listen. Listen.
Wa, akimenja.
Ngoja, Menza, Menza, Menza.
No, mtu kuvunjwa virginity na condom is okay.
I was just chilling.
Menza, Mugoroki think.
But how do
Sasa hata wewe.
Acha nikwambie kitu Menza.
you even come up with those things?
Menza ni
I'm just telling you guys.
Ulikaje ukafikiria hivyo?
Ni kitu iko kwa sababu see when nikinyesha, see the walls are breaking.
Uh-huh.
Uh-huh.
Si ndio? Hizo zenye zimekuwa exactly.
Zina shed.
Si nisha shed mwenye aliingia huko.
We,
It's new. Brand new thing.
Umegoogle hiyo?
What's your source of information?
mimi sijawahi sikia hiyo.
Since unasema hivyo, unasema yes, since unasema uliingia umetushade out.
Viewers, please comment.
So unamaanisha pia mimi nikimaliza kuingia nikitoka pia I'm zero.
I'm zero.
I'm zero.
Shed, listen, us
Si ndio?
Nimekaa.
our walls break.
Si nimekaa, nimewash.
Imewash the nini.
But
Nimewash.
Sio kuoga, our walls break.
sasa Menza, Menza, wewe bado ni Mugoroki. Sikiza. Us men aingi.
Eh.
Us men inatoka.
Oka.
Yenu inaingia.
Ingia.
Na mkishatoa, si zinaenda kwa hizo walls zina break, zinatoka.
But hakuna
But
So ukishatoka, mwenye ataingia next,
kitu.
okay, let me educate you.
brand new. Uko ndani.
Yo.
Menja, yeah, that one is
Let me do you know that even parts of the inside our woman zina feeding on the sperms?
Yo.
So hiyo yenye imefeed, unataka kuniambia one ikibreak inatoka nayo?
Inatoka nikiingia.
Imeingia kwa body, ina feed, inaingia kwa hebu
Kwa mwili. Body.
Maprotein.
niambie, yani
Tuna Menja.
Dogo mojo.
Kuna kila mtu anawaambia zinarudi back to after periods.
Zero.
Maybe viewers wanaweza tuambia hii mambo ya
Like, what do you think about what Menja like?
Babe. Yeah. Is it?
so unaona menja yenyewe
Imagine una bleed one whole week, alafu unaniambia it's not new.
wana bleed 7 days.
Yeah, for us unbalanced hormonal imbalance, unaweza bleed Imagine living for like 4 to 7 days.
Anyway,
That's like saying
Alafu niambie ati mwingine akiingia, it's new.
that's like saying hapana, it's like tume have sex, alafu sasa since nimeoga it counts out ni kama sija have sex.
Hebu acha tuambie your lady akulime.
Okay. We have sex and uoge and you go get tested, will they know you had sex?
Nikaa kitu kaa hiyo, nikaa kitu kaa hiyo.
No, they won't.
Thank you. So we are new.
Tested? No, no, ngoja.
So ushaoga kwenda
Tested where? No. Watajua.
Hiyo ni ya
Watajua.
Oh.
No. Let me tell you something. Let me tell you something.
Talk to us.
Mjapata hiyo joke, but anyway.
I'm so shy.
Ah, si bado tuko kwa limoni.
You see, where let's give an example with HIV. If you let's say you've been living with HIV for even like 10 years, there's currently a study that has been like pretty sure it can tell when you got the HIV and the location.
Ah.
Unaonanga hata rape victims wanaambiwanga don't do anything cause hizo nini bado zinakwanga with it.
Yeah.
They will know. If kama ni kutest, kama ni damu, I'm not sure about it, but if they test the fluids and everything around there, they will know.
Who was all that time?
Those people who are testing.
That you've been having sex.
I mean, if you go to a gyna,
No, umesema ati ukihave sex alafu uoge uende upime. Unaenda kupima juu umehave sex. Si rape.
unaenda kupima nini kwanza?
Eh, unaenda kupima nini?
No, I'm saying, like I was saying for the fact of rape, I was saying I didn't
Oh, ah,
Oh,
specifically.
okay.
okay.
Ah, sawa.
I didn't want to say it.
Okay, I think kuna hii juu hii topic ya sex ni sa tuanze sa kui narrow it down now that imefika to tushajua body count. Kuna these people wako kwa relationship, maybe a feel who have sex.
Yeah, it happens.
What happened?
Kwanza watu wako na hormonal imbalance.
So wakihave alafu kuna these partners wenye maybe hata wako kwa marriage wana talk about they are raped by their partners.
Yeah.
So what do you guys think? Ama hiyo ikuwe next topic?
To me, I feel iko next topic.
Hey, iko
Yeah.
That's very
tumeiva it's heavy.
Hiyo ni
broad.
Na ukipata pia mwenye guest mwenye anaweza contribute about it.
eh. Yeah.
Sure.
Sure.
Anyway, topic ya sex.
Sawa. So guys,
Bora tu mkubali nikinyesha run.
Ah, bora kubali squat ni mgonjwa.
Mogoro
Dogo moja.
Hapana.
think.
Yes, sasa.
But watu wanafaa study mwili zao manze.
Okay guys.
People don't know their bodies.
Yes, sure.
Yeah.
Thank you so much guys.
It's good.
Asanteni, asanteni sana. Thank you for watching till the end. Kindly share, subscribe if you haven't, and let us know whatever you think. Kama unaona kuna tume make sense. Kama uko sure kuna mugorokia, tuambie.
Dogo movyo, dogo movyo.
Mugorokia.
Ah.
Tuambie,
It's Lois.
Yako meza imesurpass. How would you even think like
Na argue.
but asanteni sana. Till next Thursday.
Bye, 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 bye.
Peace. Peace out.
Peace, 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 peace.
Safe life.